Has announced plans to reopen the country to foreign tourists without the requirement for mandatory COVID-19 quarantine. Magufuli made the announcement when he addressed a religious gathering on Sunday, directing the ministries of Transport and Tourism to facilitate international flights, adding airlines had made bookings up until August. Magufuli has also announced plans to reopen schools in the coming week, adding that he intended to allow sporting activities to resume in the country following a decline in the number of COVID-19 cases.
Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na katika hali halisi Mungu amesikia sala zenu. Kwa taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapa. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma.